Shirikisho la Soka Tanzania limetaja majina ya waamuzi ambao watachezesha mchezo huo wa fainali ya Kombe la Shirikisho la Azam Sports utakaozikutanisha Singida United na Mtibwa Sugar kesho kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha, huyu ni Kaimu Katibu Mkuu wa TFF Wilfred Kidau amesema mchezo huo utachezeshwa na waamuzi wenye beji za FIFA, ambapo katikati atasimama Emmanuel Mwandembwa kutoka Mwanza, lakini atasaidiwa na Mohamed Mkono wa Tanga na Ferdinand Chacha wa Mwanza, huku mwamuzi wa mezani akiwa mwanamama Jonisia Rukia, yeye anatokea Kagera. Lakini undani wa taarifa hiyo nao Ramadhani Mvungi.
Tumelifanyia kazi kwa kiwango kikubwa, na ndio maana utakuta waamuzi wa mechi hii tumehakikisha wanakuja waamuzi wote wenye beji ya FIFA kuhakikisha kwamba hakuna kitu ambacho kitafanyika tuwe tumefanya makosa. Tumemleta mwamuzi wetu Mwandembwa, mmoja wa vijana ambao anafanya kazi kubwa, na ni juzi tu alikuwa kwenye workshop nyingine ya kumuongezea uwezo Cairo. Kwa hiyo Mwandembwa atakuwepo katikati, lakini vile vile atasaidiana na Mkono ambaye na yeye vile vile alikuwa kwenye workshop ya waamuzi wanaochipukia ya FIFA ambaye naye alikuwa Cairo. Kwa hiyo tumejaribu kuleta watu ambao tunaamini kwa maana ya current performance yao ni ya kiwango kikubwa. Lakini tunaye Chacha, yeye ni mzoefu na yeye vile vile ni mwamuzi mwenye beji ya FIFA. Na Force Official ni mwanadada ambaye sasa hivi ndo anatutangaza vyema huko nje ya nchi, kati ya waamuzi ambao tunatarajia watapata nafasi ya kuchezesha mashindano ya kombe la dunia la wanawake, Jonisia wa Kagera. Tumeweka, ukiangalia orodha ya waamuzi tunaona kwamba jinsi tulivyo serious na mechi ya fainali. Kwa ni tukio kubwa kwetu kama TFF pamoja na wadhamini wetu, na ndio maana utaangalia kwamba uongozi wote wa TFF wa juu huko hapa Arusha.
Kwa upande wa shughuli ya sherehe za kuwapongeza mabingwa na washindi wa pili wa mchezo wa fainali ama useme mashindano haya ya Azam Sports Federation Cup, zote zimekamilika pia. Baada ya mchezo kutakuwa na zawadi. Kama unavyofahamu, zawadi kuu kabisa ni kikombe chenyewe, na kikombe chetu kipo kama unavyofahamu ni kikombe cha namna yake cha kipekee kabisa ambacho tumekuwa tukitoa, na bingwa kama ilivyo ada atapata zawadi ya shilingi, mbali ya kupata lile kombe lenyewe, atapata zawadi ya shilingi milioni 50 ambayo imekuwa ni hiyo karibu mara zote kwa msimu wa tatu sasa. Lakini tumeongeza kwa kiasi, kwa mara zote hakukuwa na zawadi ya mshindi wa pili, kwa maana ya wale finalist walikuwa wakifungwa ndio basi wamepoteza kila kitu, wanaambulia kupata medali za fedha. Lakini mara hii kutakuwa na kombe kwa bingwa, shilingi milioni 50 na medali zao za dhahabu. Alafu washindi wa pili wao watapata medali za fedha, na tumeongeza zawadi kwa pamoja na wenzetu wa TFF. Tumehakikisha kwamba mshindi wa pili angalau apate kifuta machozi shilingi milioni 10.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.